Yes bana, hizi ndio sajili ghali zaidi kutikisa katika historia pale Real Madrid. Sasa unaambiwa Real Madrid wamewekeza zaidi karibu euro 200 euro bilioni. Yes bana, unaambiwa katika zile sajili za ghali zaidi katika historia ya Real Madrid ni hizi hapa, na unaambiwa klabu ya Real Madrid ya Uhispania wamewekeza karibu euro dola bilioni 2.3 kwa usajili wa wachezaji wapya, jambo ambalo limebadilisha mpira wa kisasa. Kama moja ya vilabu bora katika historia ya mpira wa miguu, Real Madrid hajawahi kuogopa kutumia fedha nyingi kwenye soka la uhamisho. Usajili wa wachezaji maarufu kama Cristiano Ronaldo, Gareth Bale na Eden Hazard umesaidia klabu hii kufanikisha malengo yake na kuendelea kushinda mataji. Nikukumbushe tu, hii wanasema ni Real Madrid's most expensive signings. Kwanza ni Eden Hazard, kipindi ambacho alikuwa anatoka Chelsea kwenda Real Madrid walitumia euro 120.8 milioni. Lakini Bellingham wakati yuko Borussia Dortmund akienda Real Madrid walitumia kiasi cha shilingi euro milioni 103, huku Gareth Bale wakati anatoka Tottenham kuelekea Madrid walitumia euro milioni 101. Lakini Cristiano Ronaldo kipindi anatoka Manchester United kwenda Real Madrid walitumia euro milioni 94, huku wanamuita Tchouameni akiwa ametoka ni timu gani ile? Akiwa ametoka timu gani walitumia euro milioni 80. Zinedine Zidane akiwa Juventus kuja Real Madrid walitumia euro milioni 77.50, huku James Rodriguez wakitumia euro milioni 75. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana Real Madrid wamekuwa wakizitumia kwenye kuhakikisha wanapata usajili mzuri na kufanikisha, na hilo pia limewafanya kufanikiwa katika soko la mpira kwa sasa na kulibadilisha pia. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Kama bado huja subscribe, basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata.